Na mtazamaji, tumerejea tena hapa na huu ni muda wa Kigoda ambapo huwa tunakuwa na mgeni hapa na tunazungumza masuala mbalimbali. Asante mafundi wa Rufiji Pwani anasema mimi naona serikali wasaidie kuchimba visima hao wananchi. Ni kuhusiana na adha ya maji pale Chenene ambapo tumetoka kumulika leo na Mesha Kibeni ndio ambaye ametuletea kutoka pale Chenene. Sisi tumerejea hapa katika Kigoda na mgeni wetu leo kwenye Kigoda ni meneja masoko wa Dodoma Media Group. Tuko naye hapa, tumeshazungumza naye wiki moja iliyopita hapa, na kubwa zaidi tulizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimasoko, lakini kubwa ni ofa ambayo ipo sasa hivi katika msimu huu wa graduation kwenye shule mbalimbali ambazo zinaendelea. Tuko naye tena hapa kwa ajili ya kukumbusha machache katika ofa hiyo alionayo. Habari za asubuhi.
Ni nzuri kabisa, habari za kazi.
Si tuko salama?
Najisikiaje na hali?
Alhamdulillah.
Na mimi naona Alfred Fresh.
Tuko salama.
Ah, good. Niko vizuri sana.
Sijui kwako una furaha, una amani?
Yes, niseme nina furaha na amani na niko vizuri kwa ufupi. Yes.
Karibu sana.
Asante kwa fursa hii ambayo mmeweza kunipatia. Nafurahi tena kuzungumza na watazamaji wa Dodoma TV. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kuzungumza nao sisi kama Dodoma Media Group, kuendelea kualika kufanya kazi na sisi, na kama ambavyo kipindi ambacho tulitoka kuzungumza tulijikita kwenye ofa, niwaambie kwamba ofa bado zipo kila kona, hususan katika wakati huu wa graduation. Tumekuwa tukiwatembelea watu wenye mashule na wanapata fursa ya kuweza kufanya kazi na sisi. Kama Jumamosi iliyopita tulifanya na shule moja ya msingi ya Mvumi ambayo tulipata nafasi ya kuweza kuwarusha live. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Dodoma TV, nadhani mmepata fursa ya kuangalia, lakini pia tutarusha recorded leo saa 2 usiku. Ni kitu ambacho wewe unaweza kutizama kama mzazi ukaona namna gani graduation imefanyika, ukapata kuona watoto wameweza kwa kiasi gani. Kama ambavyo niliweza kusema kwamba kurusha graduation kuna mambo mengi sana, kwa sababu kile ambacho mtoto wako amefanya kizuri kitamfanya pia mtoto wa mtu mwingine aone kama itawezekana. Lakini pia ni hamasa kwa watoto. Watoto wanapenda kuonekana, wamekuwa wakifanya vitu mbalimbali lakini vimekuwa havionekani kwa wazazi. Walimu peke yao ndio wamekuwa wakiona watoto maendeleo yao, namna ambavyo wana vipaji, namna ambavyo wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo hii ni hamasa nzuri kwa wale wazazi pamoja na wale watu wenye vituo vya shule ambazo tumezitembelea na zingine ambazo bado hatujazifikia. Leo saa 2 usiku kama watapata nafasi ya kuangalia Dodoma TV, basi wataona ni namna gani Mvumi wamefanya vizuri.
Na Sara, hapo kuna mtu anaweza kawa anakutazama sasa hivi ama walimu wenye shule wakaona hii labda inawagusa sana watu wenye shule binafsi, kwa maana kwamba watakuwa wanatangaza ili kupata wanafunzi. Vipi kwa upande wa shule za umma, na wao wanaweza kufanya hili na wanaweza kupata faida gani?
Niseme tu kwamba hii fursa ipo kwa wote, ndio maana tumetangaza kama ni ofa na tumesema kwamba lengo letu ni kukuza vipaji vya wanafunzi wa shule zote, lakini pia kutoa hamasa kwa watoto kwa ajili ya kusoma, kutoa hamasa kwa wazazi kuwapeleka watoto shule. Kwa hiyo ofa hii ipo kwa watu wote. Mtu asifikiri labda ni lazima iwe shule ya English medium peke yake au lazima iwe shule ambayo ni ya serikali peke yake. Hapana, shule zote tuko tayari kwa ajili ya kuwafikia na tutaweza kupanga mpango mzuri ambao tutaonyesha namna gani ambavyo graduation inafanyika. Na niseme tu kama sisi watu wa marketing katika kuwatembelea na kutafuta shule, tumepita katika shule zote. Hatujabagua shule yoyote ambayo tumeona tumeweza kuifikia, tumezungumza nao, tukawaambia lengo letu ni hili na tuko tayari kwa ajili ya kurusha. Sisi kama Dodoma TV na slogan yetu ya chini ya Monga, ina maana tuko pamoja na watu wote. Kwa hiyo tukasema kwamba tuna kila sababu ya kuweza kufikia shule zote kwa lengo la kusema kama hii TV ni ya kwao, basi hata watoto pia waweze kuona kama ni sehemu ambayo Dodoma TV imeweza kuwakumbuka. Kwa hiyo niseme tu kama wewe ni mzazi, wewe ni mwalimu, wewe ni mwenye shule, unachotakiwa kufanya ni kututembelea sisi Dodoma TV. Tunapatikana Majengo katika jengo la Kato Plaza, lakini pia hapo baadaye nitapata nafasi moja kwa moja ya kuweza kutaja namba zetu za simu ili kama hatujakufikia basi tuweze kukufikia. Na niseme tu kitu kimoja.
Tulikuwa tumejikita sana kwenye graduation na ndicho ambacho tumekipa kipaumbele, lakini tumeona kuna shule zingine zinaandaa sherehe ndogo ndogo zile ambazo wanatoka kwenda kutembea sehemu nyingine, lakini zingine wanafanya pale pale mashuleni. Nayo pia tuko tayari kwa ajili ya kurusha. Ni sisi tu kuweza kufanya mawasiliano mazuri na kuona ni namna gani tutafanya hiyo kazi.
Kwa hapo unamaanisha kwenye zile shule ambazo huwa wanafanya tour, labda
Tour mbalimbali
Yes. Yes.
wanatoka hapa wanaenda kutembelea maeneo tofauti tofauti,
na kutembea na hifadhi.
Yes.
mnaweza kwenda kufanya pia huko mkasafiri nao.
Yes, tunaweza kwenda kufanya. Tunaweza kusafiri nao hata kama wanafanya pale pale shuleni. Kuna muda tu unakuta wameandaa kitu kadogo pale shuleni ambako debate sio na nini, na tumeambiwa vile vitu tunaweza kushiriki. Lengo halisi tuibue vile vipaji vya wale watoto, kwa sababu watoto wanapofanya jambo na likaonekana, kwanza linawavutia hata watoto wengine kuona mimi natakiwa kusoma zaidi. Kwa nini fulani aliweza kutunga labda wimbo mzuri? Kwa nini mwingine alisoma vizuri shairi? Kwa nini huyu kafaulu sana mathematics na kaonekana Dodoma nzima na nje ya Dodoma kupitia Dodoma TV? Kwa nini mimi nisiweze?
Kwenye hiyo hatua bado inakuwa kwenye ofa ama kunakuwa na gharama nyingine?
Iko kwenye ofa pale pale, iko kwenye ofa pale pale. Yaani hii ni fursa ambayo Dodoma Media Group imeliangalia sana swala la kuweza kuwafanya watoto nao pia wawe sehemu ya kuweza kuonekana vile vitu ambavyo wanafanya. Kwa hiyo mimi niseme tu wazazi na watu wenye mashule, hebu waitumie hii nafasi. Na niseme tu kama Mariam, mwitikio ni mzuri. Kwa kule ambako tunapita na kuweza kuwaeleza nia Dodoma Media ni hii, kwa kweli hatujakutana na kikwazo chochote. Labda tu kuna baadhi ya watu wanasema tayari sisi tumeshafanya graduation, wengine wanasema tunafanya mwezi wa 11, nyingi ziko mwezi wa 11. Kwa hiyo tunafanya nao mawasiliano na tunazungumza na wanasema wakati ukifika tutafanya kazi. Kwa zile ambazo ziko kwa wakati huu ni kweli ni kama hivyo wanavyojitokeza tunafanya. Kwa hiyo wameitikia wito kwa sababu wameona nao pia kile kitu ambacho wanakifanya kama walimu kitaonekana. Yaani kisiishie tu kama kwa mtoto na mzazi, kionekane pia katika jamii kwamba kumbe pale shule fulani kuna hivi na hivi ambavyo watoto wanavipata wakiwa shuleni.
Kuna mtu anatazama sasa hivi na anaona tu tunamwambia kwamba tukio lao ama graduation inaweza ikaonekana live. Matukio gani ama kitu gani hasa ambacho nyinyi mnakwenda kukionyesha kwenye ile tukio? Labda tukitolea mfano hili la Mvumi kule.
Tunaangalia vitu vya msingi ambavyo vinaweza kujenga kama ambavyo nimesema. Kwenye graduation kwa kawaida tutatizama pale ambapo watoto wanapokuwa wamefaulu kwa kiwango fulani, huwa wanapewa zawadi na kutangazwa ufaulu wao. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kuna maandalizi mbalimbali ambao watoto wanakuwa wamejiandaa kwa ajili ya vipaji. Wapo watoto ambao wanaimba, wapo watoto ambao wanacheza, wapo watoto ambao wanatoa mashairi. Kwa hiyo kile ni kipaji cha mtoto ambacho unaona kabisa kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunavipa kipaumbele, kwa sababu yule mtoto atakapoonekana kama amekuwa mtoto wa kwanza na amefaulu kwa asilimia fulani, atapigiwa makofi na zawadi pale zitaonekana zimetolewa. Kwa hiyo kama mtoto kwa kweli anajisikia faraja, lakini pia kama mzazi anaona shule ambayo nimempeleka mtoto wangu ni shule sahihi na amefanya kitu cha ziada.
Ukiangalia labda kwa matukio ambayo mmeyaonyesha kwenye hii shule ya huko Mvumi, hebu tupe picha kwa jinsi ambavyo wewe ulivyokuwa ukishuhudia, jinsi ambavyo limeenda ile tukio, hata kwa mwingine ambaye yuko huko, ingawa saa 2 pia kutaonyeshwa marudio pale, apate picha yani ilikuwaje kule.
Niseme tu kama ilikuwa nzuri kwa wale ambao mmekuwa na wadogo zenu au mmekuwa na watoto, mmeshawahi kuhudhuria graduation. Ni namna ambavyo wamejipanga kwa shauku kubwa wazazi kuweza kuwapongeza watoto kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa sababu nasema kwamba shauku inakuwa kubwa kwa wazazi na walimu, kwa sababu walimu pia wanakuwa wanatamani kuweza kutoa yale matokeo ambayo watoto wanakuwa wamewafundisha kwa muda wote, ambayo yakiwa mazuri kwa kweli unaona ina furaha. Lakini pia mzazi anataka kujua mtoto wangu kwa kipindi chote hichi, kwanza shule inamchukuliaje, wenzake wanamchukuliaje, ni nafasi gani ambayo anapewa pale shuleni. Kwa hiyo anapojitokeza unamuona mzazi ana furaha. Kwa kweli ni kitu kizuri, niseme kwamba ni moja ya sherehe ambayo inakuwa inapendeza. Na mimi kama mzazi ninapokwenda pale kwenye graduation na kuna matarajio fulani natamani kuyaona. Kwa hiyo unamuona kabisa mzazi anafurahia. Sasa ile furaha hatutaki ishie kwa mzazi na mwalimu. Tunataka ifikie jamii nzima, yule mtoto ambaye anasoma shule nyingine au yule mtoto ambaye yuko mtaani au yule mtoto ambaye hana bidii katika masomo. Kwa sababu kuna mtoto mwingine yuko shule nzuri, analipiwa ada na mzazi kwa wakati, lakini yani hana hamasa ile ya kusoma. Lakini tunaamini kama atapata nafasi ya kuangalia pale Juma kaonekana kabisa, unaona jinsi alivyofanya vizuri. Yani ametangazwa mshindi. Kwa nini mimi mathematics inipe tabu? Kwa nini mimi sikufaulu vizuri? Kwa nini mimi sikufanya nini? Kwa hiyo tunataka iwe chachu. Kwa hiyo niseme kwamba ni sherehe ya kipekee ambayo tunaona itakuwa na matokeo chanya.
Vigezo na masharti vikoje ili mtu arushiwe sasa tukio lake?
Niseme tu kwamba shule zote ambazo nasema kwamba zina wanafunzi zinafanya kazi ziko kiserikali.
Haziko ili mradi kama zipo. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza. Kama shule inatambulika na inafanya mitihani kwa mtaala kama inavyotakiwa, kwa hiyo tayari inaweza kushiriki graduation. Kwa sababu shule haiwi tu shule, sio kitu ambacho unaanzisha kama vile useme labda sio kitu gani, yani sio kama kikoba ambacho ukiamka tu asubuhi unasema wewe na wewe na wewe tuchange hela tupeane kikoba.
Tuende.
Kwa hiyo shule ina prosesi zake. Kwa hiyo sisi tutakapokutembelea wewe kama shule, tutaona kama hii ni shule. Sisi tutakachojikita pale ni kukwambia sisi kama Dodoma Media Group kwa upande wa Dodoma TV tuko tayari kutangaza graduation au sherehe za shule. Ratiba yenu ikoje, mnafanyaje, na sisi tutakava hiki na hiki na hiki, ndio kitu cha msingi, lengo letu ni kujenga. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo ya sisi na wewe mwenye shule kwa lengo la kuona ni namna gani tutaifikishia jamii ujumbe husika kulingana na hiki ambacho tumeweka katika mkakati.
Sawa sawa, tunaelekea mwisho wa mwaka. Ukiachana na graduation, kuna ofa zote za kimatangazo katika Dodoma TV na Dodoma Radio?
Labda cha kuongezea hapo, jana nilikuwa natazama Dodoma TV majira ya jioni hivi saa 11, saa 12, nikawa naona marudio ya harusi moja ambayo ilirushwa wiki iliyopita. Hawa nao wanaingia kwenye hiki ambacho Mariam anasema labda ni kwenye ofa za matangazo, ukiachilia hizi graduation.
Niseme tu kama Dodoma TV tuko sokoni, na tuko sokoni zaidi ya sokoni, na tunafanya kazi nzuri, na miongoni ukiachana na hii promotion ambayo tumekuja nayo ya graduation, lakini pia tunafanya live zozote zile. Tunafanya live zenye uhakika kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Dodoma TV, nadhani wanajua nini ambacho tunafanya. Kama ambavyo umeweza kuona ile harusi ambayo imeweza kurushwa, ni mtu alijitokeza mwenyewe akasema nawiwa kuweza kulirusha ili tukio langu la kipekee, kwa sababu kwa Kiswahili tunaambua kwamba kuna sherehe tatu tu: sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kuoa au kuolewa, lakini pia kuna sherehe ya kufa. Kwa hiyo kuna mtu anaona kama hili ni tukio kubwa kwangu, amelipa thamani, anatamani umma wote uweze kufahamu nini ambacho Mungu amekibariki kwa upande wake. Kwa hiyo kama ana uwezo basi anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawakaribisha, tuna cover sherehe zote, tuna cover vizuri kabisa, tunachukua matukio yote muhimu, tunaufikishia umma, wanaweza kufahamu lile jambo lako kwa ufasaha. Lakini pia nirudi kwa upande wa makanisa, nao pia tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa upande wa Jumapili ambayo ilikuwa ya jana, tulirusha kanisa la Chamwino pale, nao pia ilikuwa ni live nzuri sana. Kwa hiyo kwa yoyote yule pia ambaye anatutizama kwa muda huu, kama anasali kanisa lolote, awaambie kama Dodoma TV ipo kwa ajili ya kuweza kurusha matukio mbalimbali yote yanayofanyika Dodoma na nje ya Dodoma. Kwa hiyo tunaweza kufika katika kanisa lako tukarusha ibada, tukiamini ya kwamba ujumbe huu utawafikia watu wengi sana na tutaweza kuwafikia watu wengi wataabudu. Kuna mwingine hakufanikiwa sawa kufika kanisani, lakini akitizama Dodoma TV kwa muda husika basi ataweza kupata ibada. Na lengo la makanisa wengi ni kuwagusa watu ambao hawako hata makanisani waweze kusogea. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vitu kama vile, mimi nadhani kijamii vinatusogeza zaidi.
Sawa. Swali langu la tunaelekea mwisho wa mwaka, kuna ofa?
Ofa zipo. Ofa zipo, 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 zipo. Na niseme tu kwamba sisi Dodoma TV au Dodoma Media Group kwa upande wa redio pamoja na TV huwa ni watu ambao tunazungumzika. Kwa hiyo ofa zipo, wafanyabiashara wajitokeze, wenye mashule wajitokeze, wenye makanisa wajitokeze, taasisi binafsi pamoja na za serikali zijitokeze. Zitumie Dodoma TV kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Hii ni TV ya nyumbani, ni redio ya nyumbani, na lengo halisi ni kuweza kufikisha ujumbe sehemu zote. Imadi ni ujumbe sahihi ambao unaweza kujenga taifa letu, basi tuko tayari kufika. Kwa hiyo usipate ukakasi wowote wa kusema kwamba mimi nataka kufanya kazi na Dodoma Media Group, labda gharama sitoziweza. Hapana, tunaweza kuzungumza na tuko katika punguzo kubwa kubwa zaidi ya kubwa.
Mawasiliano tafadhali.
Sawa, kwa nambari yangu ya simu unaweza kunipigia moja kwa moja kwa kupitia 0714 504 202. Narudia tena, unaweza kunipata kwa kupitia 0714 504 202. Lakini ofisi za Dodoma Media Group tunapatikana Majengo, katika jengo la Kato Plaza. Hapa ukitutembelea hakika tutaweza kufanya kazi na wewe. Lakini pia tumekuwa tukizunguka mtaani, usisite kutuita. Tunatembea na gari letu ambalo lina brand, tupo kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Kwa hiyo popote utakapotuona tunaweza kuzungumza, gharama zetu ni nafuu na zinazungumzika.
Asante sana na kila la heri.
Asante pia. Inshallah.